Wapendwa maaskofu, wapendwa familia yetu ya Mungu, tumekusanyika asubuhi hii kuadhimisha misa ya Krisma. Katika ibada hii ya misa takatifu tutabariki mafuta aina tatu: mafuta ya wagonjwa, mafuta ya katekumeni na krisma kwa wale waliohudhuria misa.
Tuombe. Ee Mungu, umempaka mafuta mwanao Kristo kwa Roho Mtakatifu na ukamfanya kiongozi wa watu wako. Uwe radhi kutujalia ili kisha suluhisho kutoka kwako tuwe mashahidi wa ukombozi wa mbinguni, ambayo kupitia kwa Roho Mtakatifu wa mwanao umefurahisha kuwa nayo pamoja Roho Mtakatifu Wapendwa, asubuhi hii ningependa tumtazame Petro ambaye alikuwa padri wa kwanza kabisa. Kwa hiyo padre, naomba tumtazame Petro mtume huyu aliyekuwa padre kama sisi, na anamtazama kwa sababu alikuwa mgumu kusimama. Tukianza kuchunguza kusimama kwake na kuhusu kusimama, tunaona kwamba Yesu alikubali sana sana, na hasa pale alipokuwa amemuuliza Yesu swali, nakumbuka alipouliza watu husema mimi ni nani? Wale wataalamu wa Biblia wanajua wale nani Yesu hapo. Akajibu, watu wengine wanasema ni nabii, wengine hivyo, lakini Petro akasema tunajua kwamba wewe ni mwana wa Mungu mzima aliye hai. Na ushuhuda huo ulimfanya Yesu akapenda, akafurahi sana, akaona hapa kuna mtu ambaye anaweza nikamtegemea. Pia katika Injili ya sasa hivi, baada ya karamu ya mwisho ambapo alipokea kanisa, Yesu anakwenda bustanini kule Getsemani na anamwambia Petro na Yesu peke yake. Na Petro anaposikia Yesu anasema nifanye nini, kama kawaida yake anatoka mbele, anasema hata kidogo hilo halitatokea, mimi nitapambana na huyu mwanake. Yesu anamwambia Petro, lakini mizani umeikana wewe Petro. Yesu anamwambia haiwezekani tena, haiwezekani hata kidogo. Ujasiri huu na imani kubwa aliyokuwa nayo Petro iligonga mwamba mbele ya binti aliyemuuliza kwa nini mmojawapo wa wanafunzi wa Yesu. Marko 14, chapter hii mstari wa 36 mpaka nasonga mbele. Umwamba wa Petro unayeyuka, anamkataa, anamkana Yesu mara tatu. Najiuliza kwa nini? Nini kinachomfanya huyu Petro katika imani kuwa mwamba? Mwanzoni alikuwa amejenga imani yake kwa Yesu kwa sababu alimwona Yesu ni mweza wa yote. Alimfahamu Yesu kama mtu ambaye ni thabiti, amelisha watu, ameponya watu, amefundisha kwenye masinagogi, amewatishia wale wazee. Lakini anapoona huyu Yesu aliyemwamini hivyo amekamatwa na hawa maaskari na ameshindwa kujitetea, imani ya Petro inashuka. Anaanza kuona huyu Yesu nilimwamini sana, sasa inakuwaje hawa wanamchezea chezea hawa? Na naamini kila mmoja wetu anakuwa na mfano wa hivyo. Nakumbuka nikiwa mtoto, vitu vichache sana ninavyokumbuka nikiwa na miaka 3 4, ni siku moja tulienda, baba alinipeleka mjini, kulikuwa na sherehe, sikumbuki ilikuwa sherehe gani, nilikuwa mtoto. Watu walikuwa wanacheza ngoma, watu wengi walikwenda kutazama, tena ilikuwa ni ngoma ya majoka, ndio maana nakumbuka sababu ya nyoka. Sasa mimi Na Petro ndicho kinachotokea leo. Huyu mama jamani, wanamnyanyasa hivi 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 kweli, hawezi kufanya kitu, hakuna nguvu. Lakini cha kufurahisha ni kwamba pamoja na kumkana Yesu Petro, Yesu alipomtazama alitambua udhaifu wake Petro, akaona uchungu, akatubu. Akatubu kabisa kwa machozi, na akatambua wakati ule kwamba kumbe anavyofikiri yeye sio sahihi daima. Ajaribu kufikiri kama Yesu, kwamba namna ya Yesu kutenda ni tofauti na anavyotaka yeye. Sasa haya mabadiliko katika Petro yanajidhihirisha zaidi pale ziwani baada ya Yesu kufa. Nakumbuka ile story ya big catch. Yesu anakwenda anawakuta wanavua samaki, anawaambia mmevua nini? Wanamwambia hatujapata kitu. Akamwambia kavue tena. Baadaye wanapata samaki wengi, choma mashati wanakula pale. Alafu Yesu anamuuliza Petro, Petro unanipenda? Mara tatu. Pale imani ya Petro hatimaye imerudi kabisa, anamwambia naam, unajua kama ninakupenda. Na kuanzia hapo tunaona Petro akishakarika sana, anatakiwa kweli kabisa tu. Na baadaye tunaona kwamba mbele ya safari katika mahubiri yake atakuwa anasimama imara kweli, hatetereki wala hatishiwi tena. Ndugu zangu wapendwa, asubuhi hii ninapenda na sisi tutazame mahusiano yetu na Yesu wakati huu. Katika somo la kwanza tumemsikia Nabii Isaya ametukumbusha kuwa sisi ni nani. Ametuambia tumetiwa mafuta, tumepakwa ili tuhubiri habari njema, tuhukumie walio haki. Na mwaka wote wa 2024 najua tumefanya hilo na tumejitahidi sana, na naomba kwa nafasi hii niwaombe waamini wote na watawa mliopo tuwapongeze mapadri kwa kazi nzuri. Asanteni sana. Katika somo la pili nalo ambalo limetoka kwa Mtume wa Yohane, naye anatukumbusha pia kwamba Yesu anatupenda na ndiye aliyetuchagua na anatuosha dhambi zetu. Sasa pamoja na maandiko kutukumbusha hayo kwamba sisi ni akina nani, kila mwaka tunapokutana siku kama ya leo tunarudia maagano yetu, viapo vyetu tuliokupanga, na tunamwambia Yesu tusaidie tuendelee tena kuwa waaminifu na watendakazi. Na Yesu daima anafurahi viapo tunavyomwambia. Lakini tukitaka kuwa wa kweli hapa na pale, sisi kama Petro tumehangaika hapa na pale, tumepata wasiwasi. Maeneo gani hasa? Tukitazama masuala ya kichungaji, pamoja na imani kubwa tulionayo kwa Mungu, tunajikuta wakati fulani fulani tunajiuliza kwa nini Mungu ameruhusu hili litokee. Pamoja tuanze kuuliza kwa nini Yesu ameruhusu hawa askari Mwenyezi si yale matakwa yenu, njia zake hazijulikani, namna yake ya kutenda ni tofauti. Tusitake Mungu afikiri kama sisi na atende kama sisi. Kwa hiyo kwa nafasi ya leo nawaomba sana tufanye tunavyoweza kufanya, mengine tumwachie Mungu. Tusihangaike na kukosa usingizi. Cha maana fanya unachoweza, wakumbushe unavyoweza, mengine narudia mwachie Mungu. Lakini pia tumepata changamoto baadhi yetu, wengine tumepata changamoto ya afya, tumeugua, au ndugu ameugua, au rafiki yako au mwanao, au hata wazazi labda, au na wengine tumefiwa na ndugu wa karibu kabisa, hata wazazi. Na baadhi tukamuuliza Mungu mara nyingi, Mungu, kwa nini yote yafanyike kwangu? Hilo na hakika wengine mlijiuliza, Mungu, kwa nini mimi? Swali hilo linaonyesha upungufu wa imani kama Kristo, kama Kristo. Kuna changamoto pia nyingine ambazo tunakumbana nazo tukitazama nyuma, tushiriki misa hapo. Kuna baadhi yenu mnahisi kwamba kama viongozi wetu hawaelewi vile, hivi askofu ananielewa kweli mimi? Ananielewa kweli? Kwa viongozi ananielewa kweli? Wengine mnajiuliza, na mkuu wa shirika mimi ananielewa? Ananielewa? Na wewe msaidizi wa paroko unajiuliza, huyu paroko ananielewa lakini? Au wakati mwingine unajiuliza, hao paroko wananielewa? Na watawa nao angalau kweli wananielewa? Na tukienda kwa walei viongozi wale ndio hao sasa. Wakati mwingine tumetoa maagizo wa viongozi hao, lakini tunaona kama hawataki kusikiliza, hawafuati sawa sawa. Hakuna pale tulipo. Na wengine labda tunataka watawa wakwende kabisa kwenye uongozi, wanatuwekea kiwingu na wapi. Changamoto tulizopata asubuhi hii, naomba tufanye ukumbusho kwa maeneo yote ambayo tumekuwa na wasiwasi na kuuliza Mungu maswali magumu kufikiri kwamba Mungu wapi, fanya hivi. Naomba misa hii iwe kama jogoo yule aliyewika mtoto akashtuka akasema, namna yangu ya kufikiri si sawa huyu. Akarudi nyuma, akaomba toba, akafanya vizuri, na Mungu akamweka vizuri, akamsamehe na mambo yakawa sawa. Naomba sote tufanye hivyo kwa nafasi yote ambayo tumejifunga kama wale, tuombe msamaha Mwenyezi. Na tunapoadhimisha juma hili kuu na kukumbuka mateso ya Kristo, mafumbo haya yatupe nguvu ya kuona kuwa hata changamoto tulizopitia ni sehemu ya wajibu wetu wa kubeba msalaba pamoja na Kristo. Na kama tulivyoshindwa kuona hilo na kutesi, tuombe msamaha kwa matendo yaliyofanya. Mwondoko wetu uweje sasa kuanzia hapa tulipo? Naomba tutazame nyuma, tuone yale mazuri ambayo tumeyafanya kwa sababu Mungu ametuwezesha, na tumwambie Mungu asante. Tutazame mbele na tuahidi kumtegemea Mungu 100% katika utendaji wetu. Tutazame pale tulipo sasa hivi na tufanye vizuri zaidi na tulipo, na hasa naomba tuendelee kuwahudumia watu sakramenti na hasa Ekaristi Takatifu, na tuadhimishe Ekaristi Takatifu kwa uzito wake, kwa sababu ndio kiini chenyewe cha maadhimisho yetu, kiini cha wokovu wetu. Na pia tuboreshe maisha yetu kwa sala, tafakari na kwa kuomba. Nanyi wapendwa sana waumini, Asanteni, muendelee kutuombea, muendelee kutupa support. Na kwa kuwa leo tunaadhimisha sikukuu wa somo, tumuombe Mtakatifu Gemma, msimamizi wa jimbo letu, atuombe sisi sote, kwa namna pekee masista wa Jimbo kuu la watakatifu wao pia wa karibu, na amsaidie kila mmoja, amwombee kila mmoja aweze kutimiza wajibu wake, aweze kutimiza wito wake, ili ile siku ya mwisho tuweze kupaa mbinguni alipo Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Na sasa mapadri wataingia kazi zao mbalimbali.
Wapendwa mapadre, tunakumbuka pia mwaka huu ile siku Bwana wetu Yesu Kristo alipowapa mitume upadre wake na kutupa sisi pia. Je, mwataka kuweka tena ahadi mliyotoa zamani mbele ya askofu wenu na mbele ya waamini? Je, mwataka kuunganishwa zaidi na Bwana Yesu na kufanana naye kwa kujikana wenyewe na kuzithibitisha ahadi za majukumu yenu matakatifu ambayo mkisukumwa na upendo wa Kristo mliyapokea kwa furaha kwa ajili ya kanisa lake siku mlipopewa upadre? Je, mwataka kuwa wagawaji waaminifu wa mafumbo ya Mungu kwa njia ya kanisa takatifu na maadhimisho mengine ya kiliturujia na kutekeleza kwa uaminifu jukumu la ufundishaji, mkifuata Kristo aliye kiongozi na mwalimu, sio kwa tamaa ya mali, bali mkisukumwa tu na juhudi ya kutaka kuwaokoa watu? Nanyi pia wanangu waamini wapendwa sana, waombeeni mapadre wetu ili Bwana awashushie wingi wa neema yake, wapate kuwa watumishi waaminifu wa Kristo, waaminifu wawakifishe kwake yeye aliye asili ya wote. Kristo tusikie, Kristo
Sasa Baba Askofu Mkuu, saidia Baba Askofu msaidizi bahasha ya shukrani. Vigelegele na makofi. Basi ibada.
Tuombe. E Baba wa milele, leo sisi wanao wa Jimbo Kuu la Dodoma tunamkumbuka na kumwenzi Mtakatifu Gemma Galgani ambaye ni msimamizi wa jimbo letu. Tunakushukuru Baba kwa kumpenda na kumchagua mtakatifu huyu awe dira yetu. Maisha yake yanadhihirisha mengi mazuri, ikiwa ni pamoja na tabia yake ya kutaka mapenzi yako yatimie katika yote. Aidha, alikuwa mtu aliyekuyakubali mateso makali yaliyotawala maisha yake. Alikubali hayo yote kwa sababu alitaka kwa njia hiyo ashiriki kwa karibu kabisa mateso makali ya mwana wako. Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi hiyo kwa jimbo letu. Tunakuomba tuwe watu wenye shukrani kama yeye. Tunaomba pia tuwe wenye ujasiri kama yeye wa kupokea mateso bila malalamiko. Zaidi ya hayo, tunaomba tuwe watu wasiopenda makuu, wenye upendo thabiti kwako na kwa wenzetu, na walio tayari kujitoa sadaka. Nawe mpendwa wetu Mtakatifu Gemma Galgani, ambaye sasa yuko katika utukufu wa milele, tunaona fahari kwamba sisi tuko karibu kabisa nawe kama msimamizi wetu. Unajua mahangaiko yetu na mahitaji yetu ya kimwili na ya kiroho. Tuombee kwa Mwenyezi ili atutimizie yale tunayotamani kufuatana na matakwa sio yetu sisi, bali matakwa yake yeye. Baba, tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu.
Sasa misa itaendelea kama kawaida mpaka kupokea vipaji. Baada ya hapo misa itaendelea mpaka atakapolieta uso wetu, ndio Baba Askofu atabariki mafuta ya wagonjwa.
Kumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na matumaini ya ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gemma Galgani, Mtakatifu Paulo wa Msalaba na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Sasa mapanda altari watajongea hapa mbele, watasimama hapa mbele ya altari kwa ajili ya Baba Askofu kubariki mafuta ya wagonjwa.
Ee Mungu uliye Baba wa mfariji, umependa kuwapa wagonjwa wagonjwa wako kwa njia ya Mwana. Tunakuomba usikilize kwa wema sala yetu sisi tunaokuamini, umpeleke Roho wako mwenye tumaini kutoka mbinguni, ashuke katika mafuta haya uliyotaka yatoke katika mti mbichi, yawanufaishe wanadamu wengine. Nayo baraka yako ishukie wote watakaopaka mafuta haya, ili yawaondolee maumivu yote, maradhi na magonjwa yote, yawakinge mwilini, akilini na rohoni mwao. Basi Bwana, uyabariki mafuta hayo uliyoyataka yako haya matakatifu kwa Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu, hatukuacha kumshinda tena na kusema, Baba yetu. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, ili kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe katika wokovu. Tunapotazamia tumaini la heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachia, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Uijalie amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele.
Ndugu zangu, muombe Mungu Baba Mwenyezi ayabariki na kuyatakasa mafuta haya, ili wale watakaopakwa nayo
Wageuke waongofu na wastahili kupata wokovu. E Mungu, ndiwe uliyefanya sakramenti na kutupatia uzima. Tunakushukuru kwa wema wako usio na mwisho. Katika Agano la Kale ulifumba nguvu ya kutakasa ya mafuta hayo matakatifu, na ulipowadia utimilifu wa nyakati ulifumbua siri hiyo katika maisha ya wanao wako. Mwanao Bwana wetu Yesu Kristo alikomboa kizazi cha binadamu kwa kuteswa, kufa na kufufuka kwake. Kisha akamtuma Roho Mtakatifu alijaze kanisa lako na kulineemesha kwa namna ya ajabu kwa mapaji yake, kusudi litimize ulimwenguni kazi yako ya wokovu. Tangu hapo unawagawia watu neema zako tele kwa fumbo takatifu la Krisma, na wanao waliozaliwa mara ya
Kwa maji ya ubatizo waimarishwe kwa kupakwa.
Tangu hapo unawagawia watu neema zako tele kwa fumbo takatifu la Krisma, na wanao waliozaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo waimarishwe kwa kupakwa Roho Mtakatifu, na wakiishi mshikamano na Mtakatifu wako washiriki kazi yake ya kinabii, kikuhani na ya kifalme. Kwa hiyo tunakuomba, ee Bwana, kwa nguvu ya neema yako ufanye mchanganyiko huu wa mafuta kama Kristo kwetu ishara ya baraka yako. Washushie kwa wingi mapaji ya Roho Mtakatifu ndugu zetu watakaopakwa mafuta mahali au wiki watakapopakuwa mafuta haya ikiwa ni nuru ya utakatifu. Sasa tunakuomba, ee Bwana, kwa fumbo la mafuta haya ulitukuze kanisa lako hadi lifikie kimo cha utimilifu mbinguni unakokaa kwa wokovu tele,
Basi tunaomba maaskofu pamoja na maparoko wote tujongee hapo mbele kwa ajili ya kupata picha ya pamoja.